Nyinyi mnafanya fanyaje kuhusu deliverance za wagonjwa ambao kwamba wanahitaji huduma kwa muda mwingi? Deliverance ile inaitwa deliverance. Nyinyi mnakuwa mnaifanya siku gani?
Siku ya deliverance tunafanya sana sana majira ya Jumatano na Ijumaa. Jumapili ndio tunafanya deliverance kwa mapana zaidi, ili kila aliyekuwa dhaifu aweze kupokea uzima wake na aweze kupokea hitaji lake. Ndio.
Vizuri. Aliye atakayekuja kilema anaondoka na gongo lake kaliweka begani akiwa anatembea mzima kwa neno la Mungu, kwa imani pia. Ni vizuri. Bwana Mr. Umezungumza jina lako nani?
Naitwa John.
John. Yes, John. Ambaye alikuwa mbatizo, alibatizwa alikuwa anaitwa nani? John, jina lingine alikuja akabatizwa John, tafsiri yake?
John, tafsiri yake ni Yohana.
Yohane.
Mbatizaji.
Sauti iliyayo nyikani.
Sauti ya mtu aliye nyikani.
Ndio liachiwa leo katika madhabahu haya hapa.
Ndio, wanasema ni sauti ya mtu aliye nyikani. Ni mimi kwa siku ya leo niko madhabahuni mahali hapa nikiongoza ibada katika utaratibu ambazo Mungu ameziachilia ndani yangu. Na ninafurahi sana kuwa nakitumika mbele za Mungu kwa sababu ya kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yangu. Kwa hiyo mgonjwa anapokutana na mimi, hakika yake lazima apokee uzima, kwa sababu na mimi mwenyewe ninajikubali, kwa sababu na Yesu yuko ndani yangu. Lazima na mimi niachilie kitu kilichoko ndani yangu.
Unaongozwa na neno la Mungu.
Hakika yake lazima neno la Mungu likae ndani yangu kwa wingi, ili na mimi niweze kulisambaza kwa watu nao wawe na neno la Mungu kwa wingi. Ndio.
Kwa maana hiyo kwamba sauti iliyayo nyikani, nisikilizeni, sauti iliyayo nyikani. Unawazungumzia vipi ambao watakuwepo tayari wanakutazama, kwamba unawaambia vipi wao kwamba katika kanisa lako, kwamba unawaambiaje ukiwa kama Yohane Mbatizaji?
Kwa watu wanaonisikiliza au kunitazama katika kipindi hiki cha neno la Mungu, ninawakaribisha kwa sababu haya mambo hayakuchaguliwa na mwanadamu, yalichaguliwa na Mungu ili yawepo ulimwenguni, ili kila anayeyaona au kuyasikia yaweze kuingia ndani yake. Na ndio maana na mimi ninahamishia imani ndani yenu, ili kwamba ninyi ambao mnaonisikiliza muwe na imani zaidi ya imani, ili kwamba Mungu anayegawa karama na vipaji aweze kukaa ndani yenu, ili muweze kuona kusudi la Mungu ambalo analoliachilia ndani ya watu, kusudi kwamba watu wapate kufunguliwa, watu waweze kuwa huru. Kwa hiyo hii neema ni neema ya namna yake ambayo haikutaniki, haiwezi kukaa kwa kila anayefikiria. Hii inakaa kwa mtu ambaye Mungu anakaa ndani yake. Kwa hiyo Mungu akikaa ndani yako, hiyo neema inakaa ndani yako. Kwa hiyo ukikutana na mimi ambaye ni sauti ya mtu aliye nyikani, hakika yake utakutana na miujiza na matendo makuu ukiwa ukiongozwa na mtumishi wa Mungu Ayubu Alois Mgovano. Huyo ndiye baba yetu wa kiroho mahali hapa katika kanisa la Kisima cha Neno Lililo Hai katika kanisa la Golani. Tuko Golani. Karibuni sana watazamaji wetu. Ninawakaribisha kwenye hii madhabahu ya Kisima cha Neno Lililo Hai. Wewe ambaye unayeumwa, wewe ambaye haupati mtoto, wewe ambaye umeonewa na ibilisi na mapepo na majini, haujawahi kupata muda wa kukaa na Mungu faragani, njoo ukutane na hawa watumishi na hatimaye utaiona neema ya Mungu ikikutembelea. Ukiwa unaumwa, hakika yake utaondoka ukiwa mzima. Ukiwa na madhaifu, hakika yake Mungu ataonekana ndani yako, kwa sababu tunatembea kwa imani, hatutembei kwa akili zetu. Tunamwamini Mungu kuliko wanadamu. Kwa hiyo tukikuona wewe tunamwamini Mungu, kwa sababu wewe uliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, tunatazamia kwamba tukikuombea Mungu ataonekana ndani yako. Ndio maana tunawakaribisha wote kwa ujumla wa dini zote. Hatubagui dini yako, hatubagui kabila lako, hatubagui sura yako. Tunakukaribisha kwenye Kisima cha Neno Lililo Hai. Kanisa letu lipo Golani, kwa Dr. Njau. Hapo ndipo tunapokutanika, kanisa letu liko mahali hapo. Kwa hiyo nawakaribisha.
Asante. Hakika neno la Mungu haliendi bure. Njoni nyinyi nyote wenye kuelemewa na mizigo, na Mungu atakupumzisha. Kwa Dr. Njau ndipo penye kisima cha neno la Mungu. Karibu. Ibada inaanza mida yao ni saa 1:30, naenda kutamatika saa 6, na saa 6 kuna ibada ya pili na maombezi yako vile. Usisikilize ukiwa nyumbani, usitazame.
Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo 3 ule mstari wa 19, neno la Mungu linasema tubuni basi mrejee. Kwa hiyo pale tunapokuwa tumetubu, basi Mungu anapata nafasi ya kuturudisha kwake. Kwa hiyo hiyo neno huwa linanipa nguvu sana, na ninapoachilia hilo neno kwa watu wengine, ninaamini wanapokea nguvu ya uzima na kumuona Mungu kwa tofauti kidogo, tofauti sana Kwa sababu ya hili neno ambalo linalosema tutubu basi turejee. Tunarejea kwa nani? Tunarejea kwa Mungu, haturejei kwa wanadamu, wala haturejei kwenye kanisa tu. Tunarejea mbele za Mungu ili apate kutukutanisha. Neno la Mungu linasema kwenye Yeremia 29 ule mstari wa 11, anasema anayajua mawazo yetu, anasema ni mawazo ya amani. Kwa hiyo hayo mawazo Mungu anayotuwazia ni mawazo ya amani. Wewe ambaye unaonewa, hilo neno linakufaa, hilo neno linakustahili ili uweze kupokea uzima utokanao na mawazo ya Mungu, si mawazo ya mwanadamu. Ndio maana tunakuita ili ukutane na mawazo ya Mungu, si mawazo ya mwanadamu. Kwa hiyo tunapokuita kwenye kanisa hili la Kisima cha Neno Lililo Hai, tunakukutanisha na ule uzima wa Mungu ambao unaotokana na mawazo ya Mungu. Mawazo ya Mungu ni mapana katika ufalme wake, kwa jinsi alivyotuumba katika uso wake na kutufananisha na jinsi yeye alivyo.